Ulifika hapa mbele yangu leo kwenye kata, Mama Maundi, uliongea na mimi mwenyewe moja kwa moja, ukanihakikishia mradi huu kama TRA wamechelewesha msamaha wa kodi, na kuhakikishia ndani ya siku 7 mradi huu msamaha wa kodi utautoa na bomba zitakuja. Mungu akujalie sana. Matamshi yako na maneno yako, ndani ya siku 7 bomba zilimwagika hapa Marungu. Mama Maundi, nasema asante sana. Wananchi hawa wa kata ya Tingi kijiji cha Marungu walikuwa na changamoto sana ya maji. Mama Samia amefika kumtua ndoo mama kichwani. Hongera sana. Nina changamoto chache katika eneo hili. Kuna kitongoji hapo ng'ambo kinaitwa Makunguru na kuna shule iko hapo. Tunahitaji pia maji pale yakafike, kwa sababu haya maji yamefika hapa yanalindwa na wale yanatoka kwenye chanzo kile. Kuna kitongoji kipo hapa, kipo hapo ng'ambo kinaitwa Songea. Naomba maji yakafike, wananchi hawa ni mali ya Mama Samia, wanaomba wapate matunda yake. Kwa pale Tingi Katani tuna maji, kuna kitongoji kinaitwa Changumbo na ndipo kipo sambamba na pale tunapojenga tenki, linapofika tenki la pili, naomba wale watu wapate hayo maji. Sambamba na hapo kuna kitongoji kinaitwa cha Sangulani, naomba wapate hayo maji. Kuna kijiji katika Katangu na vijiji vitatu, Tingi, Marungu na Rulimbo. Hicho cha Rulimbo hakina mradi wa maji, naomba wangepata maji hayo.
Wakati nalichukua jimbo hili, hali ya maji nilikuwa naiona ya kawaida, kwa sababu na mimi nikiwa mdogo nilizoea kwenda mtoni kuchota maji na kurudi. Na sisi kwa bahati nzuri maji yanakuwa sio mbali sana, lakini yanakuwa si salama, kwa sababu unaenda tu kule mtoni unachota, ngedele na yeye labda alishapita huko nini, vitu kama hivyo. Lakini kwenye sehemu zetu pia hata za hospitali, zahanati au sehemu za shule, watoto wamekuwa wanachota tu maji yoyote yale anakunywa. Kwa hiyo tumekuwa na shida nyingi za aina hiyo, kubeba maji kutoka mbali kuwafikishia hawa wananchi. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiuliza, hivi kweli udumavu, wanasema sisi Ruvuma tumedumaa, ni kweli kwa ajili ya lishe tu au na mambo mengine? Mengine yalikuwa ya miundombinu ikiwemo ya maji. Kwa muda mrefu maji yamekuwa mbali, mindoo kichwani, katoto kadogo kabisa kanatwishwa mndoo, tena hasa watoto wa kike. Leo mmetufanya sisi kuwa watu. Nasema asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia Mheshimiwa Priska, maneno aliyoongea mwenyekiti, diwani wangu wa kata hii yote ni koto, maneno sahihi. Mimi naweka tu mkono, ndivyo yalivyo.
Kiti, naomba nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Diwani kaka yangu wa hapa Marungu. Mheshimiwa Diwani, hongera. Huyu kaka toka nilipokutana naye mwaka jana nilijua hapa kuna chuma. Hongereni sana kwa kuchagua chuma. Umemsikia aliwasiliana na mimi moja kwa moja. Huyo ndio kiongozi mwenye ujasiri tunamtaka Marungu. Kwa hiyo mlifanya kazi nzuri na mwakani mpitisheni kwa kishindo tena. Mheshimiwa Diwani Komba oye. Haya. Lakini tumemsikia alivyo na hekima. Mwanadamu mwenye hekima unatakiwa kwanza ushukuru, alafu unaomba. Ndicho alichokifanya. Kwa sababu majukumu ya Mheshimiwa Rais kuyatawanya katika wizara mbalimbali ni mengi. Lakini ameshukuru kwamba hatua kubwa ya utekelezaji wa mradi wa maji umefanywa. Maeneo ambayo maji bombani yalikuwa ni historia ya sasa hivi yanatoka. Kwa hiyo mimi nimekupenda, umenipa nguvu, niongeze kukimbia na nitarudi Marungu kwa vile vijiji ambavyo havijapata, tuje tuhakikishe maji yanafika.
Na watendaji wote ulioongozana nao kutoka wizarani, Pamoja na RUWASA mkoa na wilaya. Ndugu zangu, tumekuja kuangalia huu mradi leo kupata maelezo. Tunashukuru kwamba nyinyi mmeufurahia mradi, lakini katika maelezo yaliyotolewa hapa ni kwamba mradi huu umefikia 90%. Kazi ya kamati ya Bunge ni kwenda kuhakikisha kwamba tunawasukuma hao wenzetu wa wizara ili katika malengo waliojiwekea ifikapo mwezi wa 6 tarehe 1 mradi huu uwe umekamilika na nyinyi mwanze kupata maji.